Even in 2027.
Hey, unajua guys, William Ruto alikuwa anajua ya kwamba yeye ni mjanja kuliko wananchi na yeye ni mjanja kuliko viongozi wa hapa nchini Kenya. Sasa nakwambia kwa taarifa yake, dawa yake imechemuka. Sijui kama umesikia Edwin Sifuna na Rigathi Gachagua, the former deputy president. Hey, hii combination inapeleka William Ruto nyumbani. Nataka usikie button show and like ya tafadhali. Asanteni sana kwa hizo likes. Sikiza mambo.
Ndugu yangu William Ruto alifikiria ni mtu mjanja sana, akaguza mlima, na nilikuwa nimemwambia asiguze mlima. Akachokora mlima, akasaliti mlima, akatesa mlima, akahangaisha mlima, akitegemea ODM na Raila Odinga. Na alikuwa na maringo sana na majivuno. Anasema mimi sihitaji mlima, sina haja na hii mlima, mimi niko na Raila Odinga. Raila alikuwa na 6.9 million, mimi nilikuwa na 7.2. I don't need Riggy G, I don't need watu ya Meru, mimi sihitaji wa Embu, sihitaji wa Kikuyu wa kwende. Mungu ni nani? Hapo ndio tuko. Mzee wetu Raila amepumzika. ODM imesambaratika. Wale watu wa Ruto walikuwa wametegemea hakuna. Hii ODM igawanyika mara tatu, mara nne. Joho amechukua ODM moja iko Mombasa. Oparanya amechukua ODM ingine iko Western. Ruto amebaki na ODM ile badia ya Wanga, Junet na Oburu. ODM ile ya Raila ile genuine iko na Babu Owino na Sifuna, na ni watu ya one term. Hawa wanapinga Ruto. Watu wote wa one term, sisi ni watu wa moja. Hawa vijana akina Sifuna akina Babu tuko pamoja, sio lazima ati tushinde tukipiga picha tukicheka. What is important, sisi nasema one term, Sifuna anasema one term. I believe I know somewhere along the way tutaketi pamoja tumalize hii kazi iko mbele yetu, na ni kazi rahisi. Mambo ya ODM imesambaratika, iko ODM Bonoko ile ya mzee Oburu, Gladys Wanga na Junet Mohamed ambaye Ruto amenunua na iko kama 25%. The rest of ODM ile yenyewe the original ODM ya Raila Odinga iko na Sifuna na Babu Owino. Huyu Joho anataka kuanzisha chama ya Pwani, huyu Oparanya anataka kuanzisha chama ya Western. Mambo ya ODM imesambaratika. UDA saa ile alinifukuza tukaondoka na mlima. UDA hakuna, imeisha. Huyu William Ruto kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutamshinda na 70% na tuko na hakika tutamuondoa na 70%.
Rais William Ruto anasema wewe na kikosi chako hamuna agenda, hamuna hata mgombea wa urais. So nani anaenda kushindana na Ruto?
One, anasema sisi hatuna agenda, yeye ndiye yako na agenda. Agenda yake ile ametimiza na kila Wakenya wanajua ni kuteka vijana nyara na kuwaua. Ile kazi ingine amefanya inajulikana ni kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Kazi ingine rais amefanya ni kuharibu masomo ya bure ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki. Kazi ingine amefanya ni tulipewa na Uhuru Kenyatta. Kazi ingine agenda yake, sisi hatuko kwa hiyo agenda. Agenda yetu tunasema tunataka kurudisha Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia, na ndio hiyo iwezekane, lazima Ruto kwanza aondoke. Hiyo is the most important. Bila yeye kuondoka hatuwezi faulu. Kwa hivyo agenda number one ni kumuondoa. Tukishamuondoa tulegeshe masomo ya primary school bila malipo. Tukishamuondoa tulegeshe maneno ya day secondary school bila malipo. Tukishamuondoa tuondoe SHA, turudishe NHIF, tufanye marekebisho. Tukishamuondoa tusimamishe mambo ya housing levy, kwa sababu hatutaki serikali ijengee watu nyumba. Hiyo hapana kazi ya serikali. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kuleta maji, kuweka stima, kuweka usalama na kuwezesha watu kufanya biashara. Hiyo mambo ya housing levy tuondoe. Mambo ya ubomoaji tusimamishe. Mambo ya watoto kutekwa nyara tusimamishe. Mambo ya mauaji tusimamishe. Pombe haramu inaua watu wetu tumalize. Hiyo ndio ajenda yetu. Yeye ajenda yake ni kuua watu, ni wizi, ni kuhonga watu. Hiyo ndio ajenda yake. Alafu wanasema ati sisi ati hatuna ajenda, lakini yeye ajenda yake ni kuharibu Kenya. Hatuna haja na hiyo ajenda yake. Tena kusema ati sisi hatuna mgombea rais, sisi tuko naye, tutatoa wakati ikifika. Sijui ulikuwa how old in the year 2002? Ulikuwa na miaka ngapi? Miaka ngapi ulikuwa naye? Young man. Mwai Kibaki Alitangazwa kuwa presidential candidate wa opposition tariki 14 mwezi ya 10 2002, uchaguzi ukiwa tariki 27 mwezi ya 12 2002. Kati ya Kibaki kutangazwa na uchaguzi ilikuwa mwezi 2 siku 13. Mko na haraka ya nini? Tuko na 1.5 years, hatuna haraka.
Kwa hivyo tena si wewe.
Nasema tutakubaliana, mimi niko pale, Kalonzo ako pale, Martha Karua ako pale, Matiang'i ako pale. Tumekubaliana zote, mtu atafute kura zake, na ndio tunaendelea kutafuta na tutatembea pamoja, hatupigani, sisi ni marafiki. Pale mwisho tumekubaliana tutatoa mtu mmoja, na ni matumaini ni mimi. Mimi niko na matumaini kubwa sana.
Na wakisema sio mheshimiwa, utafanya nini? Utaondoka ama utabakia kumpa support ambaye atachukuliwa?
Nikifanya nini?
Wakisema sio wewe, utakubali?
Mimi wakisema sio mimi, wakinionyesha sababu za kutosha kwa nini sifai na siwezi toa William Ruto, waniambie ni Kalonzo, mimi nitakubali nimuunge mkono. Wakiniambia ni Matiang'i, mimi nitakubali nimuunge mkono. Wakiniambia ni Martha Karua, nitakubali nimuunge mkono. Na mimi pia nimewaomba, ikisemekana ni Riggy G, hata hao wote wakubali waniunge mkono.
Lakini wao unataka wakubali bila masharti?
Hakuna mtu, sisi tutaongea. Unajua kura ni numbers, lazima jua ndio upite, lazima upate majority. So kutakuwa na many factors ya kudiscuss. Tutaketi chini tuongee, wewe Riggy G, kwa nini unasema unafaulu? Mimi niko na hii, ninaweza hii, niko na experience hii, niko na nini, niko na pesa, niko na magari, niko na structure. Okay, Riggy G, Kalonzo, kwa nini? Oh, nilikuwa vice president wa Kibaki, nilifanya kazi mzuri, niko na kura hizi. Matiang'i, nilifanya kazi na Uhuru, mimi nikatengeneza masomo, usalama, mimi naweza. Martha, oh, ndio mimi nilipigania second liberation, nilifanya kazi na Kibaki, nimekuwa running mate wa Raila, mimi naweza. Natembea sema namna hiyo. Sasa tukae tuongee na tutasikizana, tutoe mtu mmoja, na ni matumaini yangu kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi naomba sana na mimi natia bidii, unaona mimi silali, natia bidii sana kuunganisha kura yangu, ndio sasa nikienda kwa meza nione kama nitapewa nafasi.
Labda nafasi ya urais ikikosekana, utakubali kuwa mgombea wa mtu, mgombea mwenza?
Wacha turuke daraja tukifika hapo. Let's cross the bridge when we reach there. Ni mapema sana.
Yes, Mheshimiwa, kwenye kaunti ya Nairobi kuna majukumu yamechukuliwa na serikali kuu na sisi wananchi wanatuangalia Kenya mzima, wangetaka kujua kauli ya Mheshimiwa Riggy G ni ipi kuhusiana na majukumu ya kaunti ya Nairobi kuchukuliwa na serikali kuu, na pia kuna bomoa bomoa ambayo inaendelea maeneo ya Roysambu, maeneo ya Githurai. Wangetaka kusikia kauli yako ni ipi ikizingatiwa watu wengi wa mlima ni wafanyabiashara.
Kwanza mimi niko na uchungu sana Nairobi kwa sababu gavana aliyeko mimi ndio nilimpigia campaign kwa watu ya Mlima Kenya, nikamletea karibu 530,000 votes. Akatusaliti, akatugeuka, akakuwa mtu ya kuumiza wafanyabiashara. Ameumiza watu Nairobi, amebomoa manyumba ya watu, ametatiza wachuuzi, ametatiza watu wanauza Wakulima Market, amesumbua watu ya Nairobi zaidi. Ndio tunasema yeye ni one term na tutafukuza yeye. Na wameshikana na William Ruto kuhangaisha watu ya Nairobi. Jana usiku Wameru wanauza miraa pale Zimmerman, pale Roysambu, wamebomolewa. Hapo Nairobi River watu hapo ya mlima wanabomolewa. Na mimi siogopi hata nikiitwa mkabila. I want to say there is ethnic profiling in Nairobi. Ya kwamba jamii ya mlima imekuwa targeted by William Ruto na Sakaja kuhangaishwa na kuumizwa kwa sababu inasema one term. Ile juzi pale Githurai 2 weeks ago manyumba imebomolewa ni ya jamii ya Wakikuyu na Wameru na Waembu. Jana usiku manyumba imebomolewa ni ya Wameru na Wakikuyu. Pale Kariobangi North watu wameumizwa ni Wakikuyu. Kwani tunauliza sisi ni watoto wa nani? Kwani ni nini tulikula ya William Ruto tumrudishie? Kwa nini yeye na Sakaja wameshikana kutuhangaisha kama jamii na sisi tulimpigia kura? Ametuumiza, ameumiza watu wetu, anataka tukue maskini ndio tuiname, tumpongeze na tumuabudu kama Mwenyezi Mungu, na hatuwezi. Hata kama ni kuumia, wacha tuumie. Niseme hiyo maneno ya William Ruto kuchukua vitu ya county government, ati national government ichukue some services, ni wizi. Ni njia anatengeza ya kupora mali, ya kutafuta pesa ya campaign. Amepora mali yote ya Kenya ya national government, sasa ameingilia ya county. Na huyu governor alitishwa atakuwa impeached. Alikuwa amekataa hapo mbeleni kusaini hiyo kitu.
Ma MCA wakaitwa kila mtu milioni 1, wakaambiwa chukueni signature. Aliposikia zimefika 60 akakimbia kwa Ruto, akasign kupeana Nairobi. Hivyo ndivyo Ruto anafanya kazi. Anatisha watu na impeachment. Hiyo maneno ya national government kuchukua county government ya Nairobi ni mambo ya wizi na ni mambo ya kutafuta pesa ya kampeni.
Kuna siku ulisema katika mkutano wa kisiasa ya kwamba kuna siku uligongea Rais William Ruto meza na karibu umpige slap.
Milioni 1 huko nje ambayo wataendelea na hii safari. So a straight answer to my sister, I feel very safe because the safety has been given to me by members of the public and Kenyans at large, and especially the young people. I can see my friend Abby Zuena is here. She's the first person to print that t-shirt she's wearing na aliniletea yangu. T-shirts naletewa, mimi si print t-shirts, wananiletea wenyewe. So I am really really grateful, and all that I can say ni kwamba hatutawaangusha bwana. Unajua kuna watu wanaogopa, wanasema huyu Sifuna ati bei yake watafika siku moja. Mumesikia hiyo mambo? Kuna wakora walisema ati niliitisha 50. Baada ya wiki moja wakasema ilikuwa so tatu. Siku hizi nasikia wanaongea wanachanga 2B ati wanihonge niachane na wananchi. Itawezekana kweli? Sisi tumesimama, tumeona Canaan ndio hii hapa. Unafikiria unaweza nipea pesa niache kwenda Canaan bwana? Sisi tunaenda Canaan, hatuendi Singapore. So nataka niwahakikishie, for as long as you will be there with us, na sisi tutasimama na nyinyi. Kuanzia kesho tunaenda kufanya ile census, tujue kina Sifuna ni wangapi. Tunataka tuwapatie platform. Wametuzungusha sana, tunajaribu kuamsha website wanaangusha, tukijaribu kuweka hii pay bill wanafunga. Lakini kesho tunaamini kwamba tutakuwa na solution ambaye itatuwezesha tujue tuko Sifuna wangapi, ndio ajue how many people he will be facing at the ballot in 2027. Number two, ndugu yangu aspirant ameuliza hapa, hakusema jina yake, kutoka Thika Town. Mimi Sifuna, I am a product of mentorship. I am a product of mentorship. Baba Raila Amolo Odinga akinichagua kama katibu mkuu wa chama cha ODM, I was 35 years old only. 35 years old. And the way that you hold other people's hands is to create a platform where all of you can come. Mimi nilikuwa nataka nyinyi wote, kama wewe ni aspirant, ukisikia Linda Mwananchi inaenda Mombasa, kuja hapo nitakupatia mic na wewe pia uongee. Lakini huyu aspirant vile mumemuona, vile nyinyi mumemuona, tunataka tumuadvise mambo mbili, si ndio? Ukipewa mic, sema mambo ambayo unataka kusema mara moja, usiende story mingi, si ndio? Hiyo ndio advice nitakupatia. Na unasoma mood ya crowd, ukiona watu wamekuwa impatient unakata story. Hiyo mentorship ni ya bure, sitakulipisha leo. Haya, Mark ambaye ni speaker wa Jeevanjee pale bunge anasema, Kasongo anasema sisi kama viongozi wa upinzani hatuna agenda. Wacha nimwambie agenda yetu ni yeye aende nyumbani. You know, William Ruto was elected president on the back of a slogan. Alikuwa anaenda tu akiimba bottom up hustler, bottom up hustler. Sisi tunakuja tukisema Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term. Tutoke draw. Hey, dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Hey, na nimezungumza hapa nikawaambia, sisi hatutadanganya watu na vitu shiny. Ati anataka tukae tuzungumze, ati tuwaambie tutajenga soko ngapi. Hakuna kazi ya soko kwa Albert Ojwang ambaye saa hii yako kwa mchanga. Wacha mimi nipeane tu ahadi kwamba sitawaua. Hiyo inatosha, haitoshi?
Yeah. Thank you so much. Let us appreciate the senator as he takes his bow. DJ Sifuna.